Yo everybody, mambo vipi? My name is Wamba TZ aka Password all the way from Swag Music. Siku ya tarehe 28 mwezi wa 12 hapa ndo siku ambayo nita release my new song pale kwa Adam Viazi. So ukiwa kama shabiki ambaye unapenda muziki mzuri, ukaribisha sana kuja tu fly wote tu enjoy na tusikilize muziki mzuri. Kutakuwa na kiingilio, kiingilio ni shilingi 5,000, VIP 50,000, VVIP 100,000. So kwa wanangu ambao tu karibu, yani kwa wanangu wa Mtwara, Lindi Nachingwea, Songea, yani wanangu ambao mko katika hizo sehemu, yani, so karibieni pale tuje tufanye kitu kimoja kikubwa sana. Watu wengi sana wanauliza kwa nini nimefanya kiingilio shilingi 5,000. Mi naamini watu wengi sana wamewish kumuona Wamba akiperform ngoma zake zote na sile siku nitaperform live, so watu wataenjoy sana, na naamini kabisa watu wengi kwa sababu wamewish kumuona Wamba akiperform ngoma zake live, naamini wataenjoy kwa kiasi kikubwa sana. Audio amefanya ma feeling pamoja na Boy Takeshi yuko humo ndani. Pia video ameshoot Kalobizi. Kufanya kazi na Mafeeling haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kilienda vizuri, kila kitu kilikuwa poa na Mafeeling akanipokea vizuri, kwa sababu nakumbuka siku ambayo nimeenda kufanya naye audio, kuna maana mi nilikuwa na wish nifanye kazi na Mafeeling. Kwa hiyo kuna mtu nikamcheki, "Oh bro, na shida ya namba Mafeeling ili nifanye naye kitu." Akanitumia namba yake, alivyonitumia nikawa nimemgusa. Nilivyomgusa nikampanga brother, mimi moja mbili tatu, nikajiintroduce. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba aliniambia tu poa, ni ya fresh, haina noma, tukutane studio. Na kweli mimi nikapanga siku, tukaenda studio tukakutana. So nikamsikilizisha magoma yangu ambayo yalishatokaga before. Akaniona kama ni msanii mzuri, kwa hiyo akanipa tag ambayo namshukuru sana kwa kiasi kikubwa, yani kwamba akanipokea kwa mikono miwili. Japokuwa sio sana, yani unajua mtu ukimwendea mtu star, Mafeeling amefanya magoma mengi sana na ameondoka. Kwa hiyo sasa hakunipokea, yani sio kwa mikono miwili kihivyo, lakini alionyesha tu happy fulani hivi ambayo ni normal. Lakini nilivyofanya ile kazi pale kwake, nilivyorekodi na nini fresh kila kitu, maana alimpa kuna mdogo wake niseme labda ni second producer anaitwa Mobi, yeye ndo alimpa ile kazi ifanye. Kwa hiyo ukiona Mafeeling amempa kazi yule second producer, basi ujue kabisa kwamba sio kwamba akuamini au sio kwamba yule producer amwamini, no, anamwamini, lakini ni kazi tu ambayo ameiweka tu, yani hawezi kuiangalia kwa macho mawili sana. Lakini akija kugundua kama ni kitu kizuri, basi anakikumbatia kwa mikono yote. Kwa mfano kama mimi nilivyorekodi, alinipa yule Mobi anirekodie. Amenirekodia, nilivyomaliza Mafeeling akaja kusikiliza. Alivyosikiliza goma Mafeeling akaona da, ili mbona goma ni kali sana. Umeona, mbona goma ni kali sana. Kwa hiyo zile project ikahama ikatoka kwenye external ya Mobi second producer ikaenda kwa main producer ambaye ni Mafeeling. Kwa sababu Mobi asikiliza hii project niachie kabisa, ni deal nayo mwenyewe ipasavyo sasa. Kile kitu kilinifanya niwe happy sana kwa sababu alini surprise kuona amependa kitu changu na amekikubali ni zaidi. Kwa hiyo ile project ikahama kutoka kwa Mobi ikaenda kwenye external ya Mafeeling. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mixing kali sana ya hii ngoma, kali kinoma. Naamini wanangu ambao tutakuwa wote siku ya tarehe 28 wataenjoy na watasikiliza muziki mzuri sana.